Changamoto, ningependa kuanza na kipindi ambacho nimejifungua. Maziwa bado yakuwa hayajajichanganya kutoka yale mengi, yalikuwa yanatoka tu maji maji. Kwa hiyo unakuta kwa kuwa unajua unakuwa unazungukwa na familia na kila mtu anakuwa ana wasiwasi. Mtoto atakuwa ataishi atakuwaje, anaweza kaumwa, mpe tu maziwa kidogo ya kopo mkorogee ili huku tunasubiri maziwa yako kuchanganya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sababu mpaka nikawa mpaka nesi akabidi aingilie ndio asema hapana, mtoto tumempima sukari iko vizuri, mweke mtoto kwenye ziwa, anapoendelea kuvuta ndipo uzalishaji unapoanza kutoka. Changamoto ya pili niliyopata mimi kama mimi ni swala la pia nilikuwa ninavyomnyonyesha mtoto kidogo nilikuwa sijaweza kuweza kumweka mtoto vizuri na kumpakata vizuri. Kuna namna unaweza ukatakiwa umpakate mtoto au kuna namna ambayo unatakiwa uweze kumweka mtoto ili aweze kunyonya vizuri bila wewe kupata maumivu. Kwa hiyo kuna maumivu nilikuwa nayapata. Lakini nilivyokuja kufanya utafiti kidogo na kuulizia, nikaja nikapata kwamba ni jinsi ninavyompakata mtoto au jinsi ninavyomweka mtoto kwenye chuchu ili aweze kukamata chuchu vizuri, nisipate maumivu na mtoto pia asipate gesi wala vitu vingine vyote. Nilipokuja kufanya tu hilo, kwa kweli ikawa ni mkombozi wangu. Unabidi upate kidogo support system. Kama hauna support system inakuwa ni ngumu. Unajuta kwamba tayari una maumivu, unataka kujifungua, haujakaa sawa na kuna kiumbe kinakutegemea ambapo lazima, yani hawezi, unataka kumpa maziwa yako pekee lakini wewe umechoka. Kwa hiyo kama hauna support system mentally, physically hautaweza. Itakuwa ni changamoto kubwa sana. Saidia unyonyeshaji, wezesha wazazi kulea watoto na kufanya kazi zao kila siku.